Leo ukitembea pikipiki, bajaji kwenye madaladala, furaha kubwa, watoto kwa wakubwa.
Yaani
Na wewe pia mmoja wapo ukiwa na furaha ya goli 3-0.
na mimi mwenyewe na pikipiki alafu. Kwa yani uwanja, yani barabarani huko ni P P P A P P P P A P P P A P P P P. Ndo ilobaki hiyo.
Ndio baki.
Kwa sababu ukiangalia ukiona unaumia, kaiulizie timu yako ikoje.
Ndio. Ikoje?
Ukiona unaumia, kaiangalie timu yako.
Sawa. Bwana, leo 3-0 na mechi ambayo ilikuwa ni tough sana, mechi ngumu na mechi ambayo wapinzani wenu walikuwa wanaombea mkose pointi zile tatu. Una furaha kiasi gani, unaizungumziaje mechi ya leo?
Kwanza kwetu sisi haikuwa ngumu kama mnavyofikiria, kwa sababu tulikuwa tushajipanga. Kwa sababu unapokuwa unapigania kitu kimoja, huna nguvu nyingine ambayo unaipeleka, lazima utumie nguvu huku kwa ajili ya usikikose kile. Kwa hiyo na imani kwamba Young Africans Sports Club walikaa viongozi, likakaa benchi la ufundi, tukakaa sisi wanachama, wakakaa mashabiki, jamani tumefungwa na Azam, tunaenda kurudiana naye, tunafanyaje? Kwa hiyo kilichotokea kwamba dua zetu sisi, dua za wanachama na za mashabiki na watu wengine na wapenzi wa mpira walizoiombea Young Africans Sports Club leo kuibuka na ushindi, kwamba tunasema kwamba kuanzia dakika hii tunatangaza Yanga bingwa.
Kabisa.
Kuanzia leo hii tunataka sasa wachambuzi kesho watoke hadharani waseme kwamba si Yanga kapewa penati, si kafanyaje. Sasa nawaambia wachambuzi kabla hawajaichambua Yanga, kabla hawajachambua penati ya Yanga, wachambue kwanza ile ya Simba. Wachukue ya Yanga, wachukue na ya Simba, afu ndo watafsiri waseme kwa, ndo wakishachambua watuambie kwamba kati ya hizi mbili iliyostahili kuwa penati ni ipi.
Lakini mashabiki wana wasiwasi na hiyo penalti kabisa.
Mashabiki gani?
Wa upande wa pili huko.
Sasa shabiki ndo anacheza mpira au ndo anaamua matokeo?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo ina maana refari akaona kwamba ile ni penati, na ndio maana wenyewe wamepewa penati kwamba refari alijua hii ni penati, kwa hiyo hapa ni tuta.
Moja kwa moja. Ndio.
Kwa hiyo kilichotokea kwamba tukapata goli la pili, kwamba sasa hivi ni ye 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 ye.
Kocha hajaanza na Boka, ameanza na Shabalala Mohamed Hussein, mchezaji ambaye ametokea upande wa pili. Performance yake imekuwa ni hali ya juu kabisa.
Yani nakukatiza kabla hujamaliza swali lako, ni kwamba Young Africans Sports Club, mchezaji yoyote unayemuona kasajiliwa Young Africans Sports Club amekuja kuipigania nembo ya Yanga, hajaja kuipiga, amekuja kupigania nembo.
Ndio.
Kwa hiyo ukimuona Shabalala kaanza, ujue kabisa amekuja kuipigania nembo ya Young Africans Sports Club. Ile nembo ninayompa mshahara, kwa lazima afanye kazi kwa ajili ya kuifurahisha Yanga, kufurahisha sisi wanachama pamoja na mashabiki.
Sasa game ya TRA United na Yanga
Bwana naye mambo gani unaniuliza hayo bwana?
hapana, natamani Shabalala aanze awe anamkaba Chobwedo, itawezekana?
Unaniuliza mambo gani? Wale pale tayari mapano wale nani?
Shabalala amkabe Chobwedo.
Nakwambia hivi kwa gemu zilizobakia, ukimweka Shabalala nje itaenda kuwa ni shida.
Ndio. Ndio.
Kwa bora Shabalala aanze, alafu ndo wengine waje kufuata.
Kabisa.
Katika mabeki ambao mimi na wahusudu Tanzania, wa kwanza Shabalala. Yaani ndo mabeki ambao mimi na wahusudu ambao kwamba hata nikimuona naweza nikaenda nikamuomba msamaha kwa kupiga magoti mpaka sehemu alipo, ni Shabalala.
Mwamnyeto alikuwa na michezo mibaya hapo nyuma na mchezo wa Dodoma Jiji.
Alafu sasa mbona unauliza Chobwedo kwa Shabalala, uulize watu wengine ndio ambao ujue
Ndo nauliza hapa, Mwamnyeto aliweza kuchoma game na Dodoma Jiji 3-2 akajifunga Mwamnyeto Nondo.
nani? Alafu baadaye kaja kafanyaje?
Watu wakaanza kumsema na mpaka kaa nasusa muda mwingine.
Ni kwamba waliokuwa wanamsema Mwamnyeto ni mashabiki wa timu nyingine, sio wana Yanga.
So wana Yanga
Uwezo kumsikia mwana Yanga anamsema Mwamnyeto hata siku moja.
hata siku moja.
Hawezi hata kuanuka. Uliyekuwa unamsikia anamsema Mwamnyeto ni wa timu nyingine, sio wa Young Africans Sports Club.
Nimeona wa Yanga mimi akimsema.
Wa Yanga nani ambao umemsikia? Heba
Wapo wanaingia mtandaoni wanamwambia.
nisikilize nikwambie, alafu kunaona kabisa amevaa na jezi ya Yanga.
Naam.
Si umeona kaweka vikatuni katuni?
Ndio.
Basi. Sasa wewe unamwangalia mtu aliyeweka kikatuni kwenye profile yake, alafu unasema huyu mwana Yanga.
Ndio.
Hakuna mwana Yanga ambaye anaweza kumsema Mwamnyeto au mchezaji yoyote wa Young Africans Sports Club. Huwezi kumkuta huyo. Ukimkuta huyo ujue huyo ni kolo.
Kabisa.
Kama kawaida.
Furaha ambayo unayo leo.
Fulani lokuwa nayo leo nasema Yanga bingwa.
Kabisa.
Kama kawaida. Sasa tutabishana nani?
Swali ambalo unalotaka kuliuza hapa ni kwamba furaha ambayo unayo leo, je, siku ambayo mkinyanyua ubingwa mara 5 mfululizo itakuwa ni furaha ya aina gani?
Aujue furaha ya ubingwa itakuwa so kubwa kama ya leo.
Ndio.
Kwa sababu wengi leo walitegemea kwamba Azam atusimamishe, lakini sasa wakasahau kusema kwamba kumbe walisahau kuweka luku kwenye, walisahau kuweka yani walisahau kuweka token kwenye luku, umeme ukawa hamna.
Walisahau kuweka? Ndio.
Kwa hiyo walivyorudi wakakuta madeli yote yameshayeyuka ice cream.
Kwa sasa wamerudi wana nani, jamani vipi? Tumekuta madeli ice cream zote zimeyeyuka, tulisahau kuweka umeme. Kwa hiyo ina maana yoyote ambaye alitegemea kwamba Yanga Afrika adondoshe alama kuanzia mechi ya leo ni kwamba anapoteza nguvu zake. Bora hizo nguvu angezipeleka hata shamba kwenda kulima.
Nafikiri wewe unaweza ukawa ni moja ya watu ambaye unafurahia mchezaji Dube akiwa anacheza, Prince Mpumelelo Dube akiwa uwanjani. Na amekuwa ni namba 9 ambaye tulitegemea makubwa kwa msimu huu, akiwa ameanza vizuri akiwa na goli 9, lakini amepitwa na baadhi ya wachezaji wenzie. Je, unaonaje performance yake hususan leo mchezo ambao ameucheza vizuri, hata mimi binafsi pia nimefurahi. Unamwonaje Dube? Anaendelea unatamani aendelee kubaki katika klabu ya Yanga au wamfute atafute namba 9 mwingine ambaye anaweza anawasaidia kwa magoli muda wote?
Yaani wewe mwandishi utakuwa umetumwa wewe.
Na nani? Nani anitume?
Wewe utakuwa umetumwa. Hivi wewe, yaani ujue, sikiza nikwambie, ujue kila mchezaji anayesajiliwa au kila mchezaji anayecheza sio lazima afunge.
Naam. Naam.
Kuna kazi yake akiifanya tu ni bora kuliko hata goli ambalo angefunga. Kwa hiyo ukimwangalia Dube kazi anayoifanya ni bora kuliko goli ambayo kwamba angelifunga. Kwa sababu unapokuwa unafanya kazi ya kuwakaba watu na kuwazuia tena kutoa assist watu wanafunga, sasa wewe unataka ufanye kazi gani? Ni kwamba kitu kimoja kwamba kwa wachezaji waliokuwepo sisi tunaomba wameshajitosheleza, na tukisema tusipunguze hata mmoja, kama tunaongeza tuongeze wawili au mmoja tu, kama tunavyosikia Aziz Ki kwamba yupo Tanzania. Kwa hiyo ina maana huyo anaweza kawepa kabana nafasi ya mtu mwingine, lakini wachezaji waliokuwepo na imani kwamba watakapokuja kusimama na kocha nani anaitwa nani? Kwa sababu sometimes kizungu nacho shida. Anaitwa nani?
Kocha yule kocha nani Msomalia? Kizungu wewe mtaje hiyo. Mtaje hivyo hivyo.
Bwana, cha msingi tuseme tu kwamba yule tuseme
Mtaje hivyo hivyo. Molin.
sasa unaweza ukaita hata jina la mwanamke sasa ukasema Molini. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa cha msingi tuseme kwamba Msomali, yani yule kocha Msomali akipewa watu wa kusema kwamba fanya kazi na hawa, akikaa nao na pre-season ile itakapokuja, haki ya mamangu mwanamke Zabetu wa Marekani, Mungu na shetani na wauni, mimi nakwambia msimu ujao tunatangaza ubingwa mechi 5 za mwanzo.
Ndio. Kabisa.
Mimi ndo nakwambia.
Sasa mimi nataka uniambie, umemwongelea Aziz Ki na umesikia ameshaingia mjini. Na vipi Young Africans mkisikia kwamba ameshaanza maongezi na Aziz Ki na kurudi pale Young Africans, mtakuwa na furaha kiasi gani?
Sasa maongezi ya nini? Sasa mtoto wako unaongea naye nini?
Kuna maongezi, timu ziko nyingi.
Wewe mtoto wako alikuwa ameenda shule, anarudi nyumbani likizo, unasema unaanza kuongea naye nini?
Ndio.
Uanze kumuuliza habari za shule, kwani ulikuwa umpigie simu?
Hamna maongezi. Hamna maongezi hapo.
Mawasiliano yalikuwepo, kwa hakuna kitu cha kumuuliza. Kilichobakia kwamba ni kusaini mkataba basi imeisha. Sasa wewe mtoto wako unaanza kuuliza, uanze tena kuumiza koo.
Hapana.
Oh, sijui elelele kakaenda kafanyeje. Mtoto wako ni wa kwako. Kwa hiyo ina maana kwamba kilichobakia tu ni kazi ni moja tu, saini hapa basi imeisha, kazi imeisha.
Kazi imeisha.
Sasa wewe
Furaha hiyo.
I say, yani mimi nilikuwa najiuliza wana Simba walikuwa wanashangilia magoli yao yalikuwa yana maana gani?
Kupata pointi 3. Kupata pointi 3.
Zinawapeleka wapi?
Si alikuwa anajua huku mtadondoka?
Yaani hawa bora wangewekeza nguvu zao kwenye mechi ya fainali, lakini huku watu waache, wataenda kuumiza kolomeo zao bure, visigino vitakuja kuisha.
Kila mtu anasema fainali ya CRDB anachukua Azam. Wewe je?
Azam.
Kabisa.
Yaani mimi nipo na Azam bega kwa bega. Yaani siachi, yani nang'ang'ania, yani mpaka tone la mwisho, na ikiwezekanika kabisa nawaomba Azam, Tabora nifike.
Tabora?
Yaani nawaomba Azam kama inawezekana, yani wanibebe wanipeleke Tabora, nisafirishe Tabora, nifike Tabora.
Ndio. Utakuwa kindaki ndaki Azam.
Alafu yani nakuwa kindakindaki na wanarudi na ubingwa.
Nimefurahi sana kwa kusikia na umekuwa na furaha moja kubwa sana siku ya leo.
Kwani wanasimba umewauliza walikuwa wanashangilia kwa sababu ya nini?
Labda wewe wasaidie. Wewe wasaidie.
Waliona wivu goli 3 na wenyewe tu wakapata 3 na wakashangilia.
Asante sana.
Nami nashukuru sana.
Haina shida.